Zamani tulikuwa tukicheza ile mpira ya dandana tukifanya kama hivi. Dandana. Haya. Tena mwenyewe hapa kunjikaza mpana huu kuleta kijio. Sivyo eh? Waionaje shingo?
Shingo inauma.
Sasa hapa mashalishali manne tu ninakuwekea nayo shingoni. Na wasema shingo ni nzito. Hapa napunguza uongo, kila shelisheli moja ukilipasua latoka mabale 8. Najatia tumboni. Hii huyo nayo hivi si mimba hii. Hii si mimba. Hili ngesi, gesi sugu. Nishafanya gesi sugu haitibiki kwa tiba asilia, kwa mganga wa kienyeji, kwa wala hospitali za serikali.
Tabu za ukeweza, ukeweza, tabu za ukeweza, ukeweza, tabu za ukeweza, ukeweza, tabu za ukeweza.
Karibu.
Za asubuhi.
Muulize jogoo aliwahi kuamka akachelewa kufungua lango. Maana nyingi kuwa muna nyumba na mageti sijui ta ingekuwaje. Maana hichi kibanda mlicho nacho masaa matatu twagonga hujatoka ndani kuja ukasikiliza na shida gani? Ukiulizwa kisingizio nini mimba? Wasema ngapi mimba ya punda? Huyu bwana mkubwa yumo.
Yumo, hajisikii vizuri, amepumzika.
Atakajisikia vizuri wapi? Atakajisikia vizuri wapi? Na pengine hapo mambo mawili. Kushampikia chakula kishamkoroga tumbo au hujampikia kabisa, maana mapishi huna. Ujualo hela mkuamka asubuhi ukajitia rangi ya mdomo na wanja. E bibi mkubwa, we bibi mdogo, watu waume siku hizi hawataki mapodozi. Ukijua kujipodoa na mapishi uwe nayo. Yawezekana hiyo chai uliyompikia kuntia mpaka majani ya mboga, ujulikane umpishi kumbe wa muo mwanangwa. Ndio maana akija nyumbani afakamia kama mtoto roho. Na nina wasiwasi yule baada ya miezi miwili kama ataendelea kukaa na wewe, atafanya utapia lo. Atafanya kitambi kama utapia lo.
Aka. Mbona umekuja kishari?
Kwa udugu gani niliona ume nawe mpaka ukitaka nje kwa heri? Mimi nawe tuna udugu? Hatuna udugu mimi nawe kwa kipi labda mpaka nje kwa heri njitutumwa uko salamu aleikum. Sina huo udugu. Weye kizabizabina kifukunkunya uliyetoka huko kwatu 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 ukaja ukavamia ndoa za watu. Ati watakaolewa mke wa pili, alikwambia mimi nitakaolewa mke wa pili sana nani? Mume wangu tokea akae nawe yeye inkuwa kambadilika kambadilika hafai maana laisa kiasi. Maana ekuwa mtu nzuri, mtu na heshima ze, mtu na mwiliwe. Ekuwa na minofu ukishika hivyo jua hasa kama kunshika nofu. Ela saizi tokea ngie kwako. Allahu akibaru. Hapana liwalo kun fayakunu wa subhana. Kuna mkongo akantoka mafupa sema ng'ombe wa gari. Mashikio yanampara hivi. Wasema mpunda mwendo na kumbi. Kanianshie.
Subiri kwanza. Tambua hapo ulipokuja ni nyumbani kwangu. Alafu pia nimekwambia hajisikii vizuri, amepumzika. Alafu umenijia kwa jazba. Ngoja nikakuamshie.
Kwako na wenye kwa wasemeje? Huyu kanjenga ukampanga miti. Waliojenga waseme nini? Sina muda wa kukusubiri weye. Muda wa kusema hapa nkae nikusubiri ukokote tumbo mpaka ufike huko uende urudi. Sina, nina mambo yangu mingi sana ya kufanya. Lakini nakupa salamu mfikishie bwana mkubwa. Mwambie naomba akwambia kwako akujua na ufunguo wa ujua auwekapo. Kwa maana hiyo, kabla sijakanyaga mie mule ndani, awe yeye kashafika nkankute kankaa kitako. Kinyume na hivyo, Hichi kibandacho hichi uringiacho useme na wewe una kwako kwako. Mwasema munjenga kumbe mumpanga miti. Hichi chitaka kuwa mali yangu mie, mafuta ya taa na kibiriti. Kwa heri.
Tabu za ukeweza, ukeweza, tabu za ukeweza, ukeweza, tabu za ukeweza, ukeweza, tabu za ukeweza.
Kwa hiyo mke wangu, mimi natoka.
Ndio safari tayari. Mume wangu, mke wako ananichosha. Ananichosha mke wako. Maneno maneno kila siku. Asubuhi mapema kisha kuja kuniharibia mood. Yaani asubuhi asubuhi kweli anakuja kunishambulia na maneno ambayo hayana hata maana. Hebu kaa naye vizuri basi umwambie.
Si kama hujui, mke wangu mkubwa na matatizo sana. Na vile ndivyo alivyo. Inakubidi umzoee tu.
Nizoe. Nizoe matatizo. Matatizo ni yazoe. Unajua ni matatizo? Ananisababishia mimi athari ya hichi kiumbe changu. Maana ananisababishia nipate msokoto wa moyo ambao sijautarajia. Naomba ukae naye vizuri. Umwambie ikiwezekana asipapite hapa. Malizane huko huko.
Hata kama matatizo hayazoeleki, lakini kwa hali yako itabidi ujihurumie kwa sasa. Hutakiwi kuwa na mawazo hata kidogo. Nikifika nitaongea naye na pengine anaweza akanielewa. Wewe kuwa na amani, usijiweke na mawazo, sawa?
Haya, sawa. Safari njema. Uende salama huko.
Shoga yangu na wewe usiwe mzembe.
Tatizo si uzembe, yule mwanamume mimi simuelewi. Maana akija huku kwangu utasikia sijui mara ninagubu, sijui nina hichi. Mambo tele wa tele, mimi hata sijui hata, yani sijui hata mweke fungu gani kwa kweli.
Mbona mambo madogo hayo? Umechelewa tu kunambia. Tena hayo mambo madogo kabisa. Hasa kiupande wangu. Shoga yangu nina mtu. So mtu tu, mtu na nusu. Sekunde tu yule unamweka hapa.
Sasa hilo si jambo la kulichelewesha eti. Hilo ni jambo la kulifanyia upuchupuchu, maana kumweka hapa kiganja nimeenda jambo nitakalo. Sasa wewe wakati wakaa kizembezembe, menke kizembezembe na yoka kizembezembe, au hujui kama ndio ushauri wangu. Wewe cha kufanya nkunambia tu lini, wapi, saa ngapi tutoke.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam shemeji, kwema?
Kwema.
Wa alaikum salam.
Haya, wewe ndio vipi hivyo usienda kumpokea mwenzio? Subiri ukute polo lina kuku, lipelekwe huko.
Ana kipi cha kupokea? Wadiudiu. Kuku vo. Kuku. Usikute mule kwenye polo muna michepe michafu, maana huko nkesi uvivu walionao. Au muna mihogo. Kanjikaza muna mihogo. Maana pale alipo hana hana ni akiulizwa haungami. Hohe hahe hali ya mpunga. Ukinkuna atoka unga. Mjitutu mwe hapa mbandapokea.
Brother, mke wangu mkubwa ni pasua kichwa sana. Yaani anafika wakati anatoka nyumbani kwake anakwenda hadi kwa mke mdogo. Yote ni kutaka tu ugomvi. Ni pasua kichwa, nikisema pasua kichwa basi namaanisha. Ananikwaza sana.
Kwanza unatakiwa kuwa na subra, Lukman. Ukiwa na subra kila kitu kitakuwa sawa. Changamoto ndio zinafanya uonekane wewe kweli mwanaume. Nimeamini kula Pemba wakorofi.
Unajua kitu ambacho mimi kinanikwaza ni ile kutoka nyumbani Kwenda kwa mke mdogo kwenda kuzungumza maneno ambayo hayana maana. Halo. Sasa nakuja. Mke mdogo hajisikii vizuri. Itabidi mimi niwahi nikamsikilize shida nini.
Basi sawa, wewe nenda baadaye inshallah.
Tabu za ukewenza, ukeweza, tabu za ukewenza, ukeweza, tabu za ukewenza, ukeweza, tabu za ukewenza. Tabu za ukeweza, ukeweza, tabu za ukeweza, ukeweza, tabu za ukewenza, ukeweza, tabu za ukewenza.
Mume wangu mpenzi, Habibi Chocolate, nyonga nkaliaini, firigisi, mapafu bandama. Yote ni yako hayo. Karibu chakula mume wangu. Leo nakupikia vituvu hasa. Ha. Walionaje pilau?
Yaani mke wangu kwenye kupika kuna mpinzani.
Mtamu eh? Hapo lali nkosa vinyama nyama. Wanijua mie kwenye kupika huwa sina baya. Vipi kupe maji? Eh. Vipi?
Nahisi usingizi.
Usingizi. Hebu kula kidogo. Ehe. Mume wangu. Mambo haya vipi? Hela sina ntilia nyingi. Eha. Halo nganga.
Mie naomba kibendera yule nilokuja kwa ajili ya lile jambo la yule mume wangu. Ehe. Lakini naona ile dawa ninantilia kankula chakula kidigi kalala.
Usijali, hapo dawa ndo inafanya kazi.
Eh, ndio afanya kazi eh? Ah, maana kwa shengi ni wasiwasi, sema ngaka kashakufa.
Baada hapo atakupenda sana huyo.
Nitashukuru sana na nitarudi. Haya, asante. Haya. Haya. Kwa shengi ni wasiwasi, sema ngaka kashakata roho mwanangu. Safi sana. Rangi ya zambarau kama moto wa kifuu. Suruali mpya ikashaihusudi. Kashachomoka uokosi. Huo ni uokosi huo. Huo ni uokosi na uonevu. Kwanza enda wapi? Wenda nayo wapi? Nilikusimamie maana tutakuwa hatuelewani. Stop kadi tatu. Nini hicho?
Chakula
Cha nani?
chetu mimi na wewe.
Kushaanza kufuga ng'ombe kisirisiri? Kwamba hujui kama shelisheli ni chakula cha ng'ombe? Eh? Wewe mwanamume mbona huna haya weye? Na wala mwenye haya si jiranio, kama utazungumza naye halafu asubuhi ukiamka na wewe uzipate. Kwa kila ukinsalimia wapata haya kidogo. Na haya haiuzwi dukani. Kama utakwenda dukani nitaka haya kilo 1. Haiuzwi haya, waitengeza mwenyewe. Huku wanifanya mie kama ng'ombe. Kila siku chakula cha kuchimba kila siku. Huyo ni michele. Basi ngala ukunkosa, ngawa kunkosa niletea ngavi ya zimbatata. Ela we ukitoka sheli muhogo. Ukitoka muhogo nini kile? Naianika. Ishanifika hapa. Nikisema leo ni ile yaka hapa yatoka. Ukikosa ndizi majimbi. Ukikosa majimbi kunjikaza ni simu ya viazi vitamu. Waniletea viazi vitamu. Ka! Huchoki? Huo ni aibu? Na huko wapeleka hivyo hivyo. Na huko kwa mkeo kujiremba wapeleka hivyo hivyo.
Lakini mke wangu, ukiona hivyo ujue leo nimekosa, na naomba upike haya mashelisheli. Pengine Mungu kesho atatufungulia.
Mpike sheli mie. Alinipa jina la naomba kanilani eh? Alinipa jina la naomba kaniokota.
Sasa kwanza pokea haya, baadaye nitaleta na dagaa. Tutachemsha na dagaa pamoja na haya mashelisheli tutakula.
Watakazidi niua. Wazidi nena kamisho, wazidi nitia shimoni dagaa gani?
Dagaa ya nyama.
Eh, bwana mkubwa tafuta pesa we, hakuna dagaa nyama, dagaa ni dagaa. Tutafuta pesa ununue nyama. Au mpaka mvuje taka za masikio hivi niwe natia pamba za masikio nanuka masikio nanuka usaha. Ndio ujue kama mimi na hijabu. Zamani tulikuwa tukicheza ile mpira ya dandana tukifanya kama hivi. Dandana. Tena mwenyewe hapa kunjikaza mpana huu kuleta kijio. Sivyo eh? Waionaje shingo?
Shingo inauma.
Sasa hapa mashalishali manne tu ninakuwekea nayo shingoni. Na wasema shingo ni nzito. Hapa napunguza uongo, kila shelisheli moja ukilipa swala toka mabale 8. Najatia tumboni. Hii huyo nayo hivi si mimba hii. Hii si mimba. Hili ngesi, gesi sugu. Nishafanya gesi sugu haitibiki kwa tiba asilia, kwa mganga wa kienyeji, kwa wala hospitali za serikali. Haitibiki. Shida yao ni uwe. Shida unikate roho. Ubaki na kile kinyesi ticho. Ndio shida yo.
Anenda.
Mtandao wetu. Ndugu mteja, mteja unayempigia hapatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Halo shemeji.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Salama, habari za wewe?
Nzuri, niambie.
Shemu, na shida kuonana na wewe tafadhali.
Kuna nini?
Na mazungumzo na wewe kidogo, nahitaji kukuona.
Kwema lakini?
Kwema tu Shemu.
Sawa, basi tutaonana baadaye kidogo.
Haya sawa, usiache kuja basi shemeji yangu.
Haya sawa, nitajitahidi.
Ehe, haya shoga, vile vidawadawa vipi?
Wajuju.
Wadogo wadogo shoga wananyengeresha hapa. Kwa? Ehe.
Maana shoti hapa nina furaha. Wajua nina furaha mpaka hata kamwagika kwenye utosi. Kwa sababu nishafanya dawa tele. Lakini naona hii ya mara hii kiboko. Tena kiboko kabisa. Unatoa wapi hasa we yule?
Shoga, mambo na watu. Upo. Nilikuwa nina kibwana, so nilikuwa nina bwana. Upo. Huyo bwana kutwa akitoka kwa Mwajuma kwa Asha, akitoka kwa Asha kwa mama. We! Kasema nani? Na shoga yangu mtaa wa kati hapo. Anaitwa Hasnat. We! Mbona nati kweli? Ama nikasema naenda mnatisha huyo mwenda azimu.
Usiniambie.
Kwanza unajua nini? Kesho kutwa nakuletea kijora dadia.
Usinambie.
Kijora shoga 12,000.
Naomba kibendera ndani ya kijora. Mama, ile dawa hatari. Unajua hatari? Saizi mume wangu huyu hapa. Vile ulivyokuwa umuona macho peru peru peru, peru, utasema ngaa mfundi wa saka mpoteza shari wa sekunde. Saizi akenda agozama hivi wasema nkondo. Hapa kiganjani. Nikimfunika mie, nikisema nimfunue mie na maamuzi yangu. Nimpandishe juu, nishushe chochote nikisemacho saizi. He wallah bibi. Bwana mkubwa kaa nikupige bakora. He wallah bibi. Leo usende lala kule. He wallah bibi. Mpewe nini tena mie?
12,000 ya kijora tu ukienda umwambie akupe.
Hilo? Sikwambi 12,000. Tainge kuwa chauzwa 12 mara 200. Ni jambo la kusema tu, pakuzitoa ajua yeye. Upo? Saizi ana wiki. Simu ninaizima. Mie. Mke wangu simu. Simu. Wajua simu we. Kaa kwa kutulia, jishikilie mtoto wa kiume. Haya basi, hewa Allah bibi. Aka chezea miewe. Kazi iliyobakia mmoja. Hapa nataka tukae kikao cha watu wazima. Kikao cha magangwe. Tufanye juu chini. Iwe iwavyo, kama walivyotoka wenziwe na yule atoke.
Sasa sijajua muone huruma mpaka aishushe huyo mtoto au ni ntimwe na mwanawe.
Shoga, kuna urisi. Utarisi nini huna hata mtoto wa akiba hapo ulipo?
Wasema kurisi? Kwa hiyo mimi wanifanya sina akili sana, mie vote hivyo nilivyomweka kiganjani mwambie asiniandikie. Yule mganga, yule nkiboko. Hilo ndo lililobakia.
Wadiudiu! Kwa
Nashindwa kumuelewa Lukman. Hii wiki sasa sijaonana naye. Hajapapita hapa nyumbani. Na simu zangu kila ninapompigia simu hapatikani. Na kama unavyoniona shemeji, hali yangu. Pesa ya matumizi imeniishia muda mrefu tu. Naishi hivyo hivyo kwa kuungaunga. Maisha yamenielemea. Naumwa. Sijui unanisaidiaje shemeji yangu.
Ise, pole sana. Kwa sababu hayo ni matatizo makubwa unajua. Sijajua nini hasa anapitia, lakini mimi nitamtafuta, nitakaa naye chini na nizungumze naye. Mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa. Hutakiwi kuwa na mawazo shemeji, na hususan kwa hiyo hali yako sasa hivi unatakiwa upate faraja, na nakuahidi mimi nitakupa mrejesho mzuri sana shemeji yako.
Inabidi ufanye hivyo shemeji. Hali yangu ni mbaya sana. Wakati huu ndo nahitaji mtu wa karibu kukaa naye, lakini yeye hayupo, simuoni. Walau ningempata kwenye simu nikajua tatizo lake ni lipi, lakini hata kwenye simu hapatikani.
Unajua hautakiwi kupata stress. Yaani nataka anko wangu akija kidogo awe na afya.
Ndio hivyo, Mungu anisimamie.
Basi ngoja mimi nikuache, lakini nafikiri itakufaa kidogo.
Asante shemeji, Mungu akulipe.
Usijali. Basi mi wacha nikuache baadaye kidogo.
Haya, karibu shemeji, sikusindikizi lakini.
We. Wewe kuna nazee wafungua hirinzi. Kuna vizuri. Ka!
Sawa, nimekuelewa.
Kuna vizuri. Alafu kuna haraka haraka hapo eh. Kuna vyombo vile pale vya kusubiri. Na mie njaa ya niuma, nitaka kula. Sio nifahamu eh?
Kwa hiyo na vipi kuhusu kufagia?
Hapo kunikumbusha. Kumbuka nilikwambia kazi zote za ndani zako, zote. Sijui kuanzia kupika, kufyagia, kuosha vyombo, kufua, kutandika, vyote. Kwa hiyo hapo huna haja ya kuniuliza tena. Hayo majukumu yo. Au nataka nikukumbushe kila siku? Aendelea. Taratibu, hujui kuna kidogo kidogo unataka uikate. Unataka utoe tambi humo au?
Sawa, nimekuelewa mke wangu.
Wenyewe. Wenyewe.
Wanitazama nini? Unataka mendo ngafungue lango au? Si unyanyuke ukasikilize hodi?
Tabu za ukeweza, tabu za Ukeweza tabu za ukeweza, tabu.
Mbona huji kazini? Simu yako haipatikani. Bosi kila siku ananiulizia kuhusu wewe, unajua. Halafu nina malalamiko kutoka kwa mkeo. Anasema hajakuona wiki nzima. Hujamwachia pesa ya matumizi, kwenye simu hupatikani. Tazama ile hali yake sasa hivi Lukman. Mbona unamtesa mtoto watu?
Kweli kaka, sikatai maneno yako, lakini mke wangu amenikataza kabisa kutoka nje na ameniambia hata kazini nisende. Sasa unafikiri mimi nitafanyeje? Na mke wangu mimi nampenda sana. Ameniambia kazi za nyumbani zote nifanye mimi. Yaani yeye kazi yake ni kukaa tu na kuchezea simu. Mimi nampenda sana mke wangu. Uacha tu nifuate vile ambavyo yeye anataka.
Lukman, wewe ni mwanaume. Unatakiwa ufanye maamuzi kama mwanaume. Hutaki kupelekeshwa na mwanamke. Sasa sikia. Mimi na wewe mguu mosi mguu pili mpaka kwa mkeo kule.
Lakini mke wangu amenikataza kutoka nje. Kaniambia nisitembee kabisa. Na ikitokea nimetembea basi atanipiga bakora. Naomba ukaniagie. Kaniombee ruhusa kaka.
Lukman, uko serious? Yaani wewe ndo mwanaume nikakuombea ruhusa? Lukman, hauko sawa. Au umerogwa? Umepewa limbwata nini?
Ehe, nampa limbwata. Wewe wasemaje? Waamua nini labda? Au na wewe waitaka nikupe? Sikiliza. Kwanza koma kama ulivyolikoma, halafu ushike adabu hiyo. Hapa kwangu iwe mwanzo na mwisho kuja. Na sikuja wewe tu. Sitaki nikuone wewe wala kukuona na huyu. Sitaki. Wajua nimempambania kiasi gani mpaka akawa mume? Wazijua shida nilizopitia mimi mpaka saizi akawa huyu kwangu huyu. Kama ndo waona rahisi. Na wewe oa. Oa uitwe mume. Maana una mpaka leo watangatanga tu. Huna ulifanyalo baraka ya umbea na ufisadi. Hizo tabia ulizo nazo hizo alitakiwa awe nazo dada yako, si wewe mtoto wa kiume. Wewe mwanamume mzima kila siku una njia ya miguu haikaukikea kwa kufuatilia mambo ya watu. Hayo mambo yafanyayo. Hivyo fuatilia hapo ndoa za watu, kina ukienda huyu ukimpa ushauri huyu, kama ulikuwa wewe ushauri na saha, ingekuwa fuatilia pesa. Mbona ingekuwa kushafika mbali sana? Tena mbali kweli kweli. Lakini huna ulifanyalo baraka ya kufuatilia mambo yasiyokuhusu. Sasa ukiendelea na hiyo tabia ulionayo, nitakachokuja kufanya husahau mpaka waingia kaburini. Tena umo kaburini humo mpaka ile mifupa yatakayayuka bado husahau nitakachokuja kufanya. Wewe koma. Cha tumbi na tumbi ikuche. Hunijui, sikujui, hatujuani. Kiufupi hatujuani na wala sitaki tujuane. Nataka uchanganye hizo mbarikazo. Ulikotoka urudi huko huko. Sijui kuntokea huko, kuntokea huku, kuntokea kaskazini au kuntokea kusini we.
Kaka, si mambo ondoke. Ondoka basi, usinitafutie matatizo. Au sikii kiziwe.
Haya. Mwaumbuni. Baraka ya kufuga ndevu, baada ya ufuge pesa wafuga ndevu. Ndevu ka uchafu wa sumaku. Nawe ye. Wewe nakwambia vipi?
Nisongee na watu.
Hapa nje kunguja fanya nini? Nakutoa ndani uje uangalie agongae na nisoje hapa kino kizungumzo ufisadi. Usinitafute nikakupiga nikakuumiza weye. Haya ndani. Ndani.
Habari za muda?
Nzuri tu shemeji, za huko ulikotoka.
Kiukweli mbaya. Nimefanya kama tulivyoongea. Nimemtafuta, nikaongea naye, lakini nahisi hayuko sawa. Yaani kwa vitu ambavyo nimekutana navyo yeye na mke wake, kuna shida.
Unataka kuniambia nini shemeji?
Kwanza nikupe pole kwa sababu kuna mambo ambayo nimekutana nayo ambayo sio mazuri kabisa yani.
Ipoje?
Kwa hali ambayo nimekutana nayo, yani chizi si chizi, kama karogwa hivi, sijui kama hajapewa limbwata. Pole shemeji, mimi nitaendelea kukupambania, kila kitu kitakuwa sawa. Usihuzunike, nipo hapa kwa ajili yako.
Kuwa na biashara nzuri isiyotangazwa ni sawa na kufuga wanyama bila chakula, ni lazima atadhoofika na hata kufa kabisa. Unaweza kuwa na bidhaa au vifaa vinavyohitajika na wengi. Je, wateja wako wataona vipi pasipo kuvitangaza? Kwa kuliona hilo, Lukman Fafa Studio tumekuja na kampeni maalumu ya Tangaza Ujitangaze. Karibu fanye nasi matangazo mbalimbali kwa ajili ya kukuza biashara yako na kutimiza ndoto zako. Tunafanya matangazo ya aina zote, audio na video. Pia tunafanya sauti za ujumbe kama vile birthday, sauti kwa ajili ya mpendo wako, anniversary na kadhalika. Tupo Muungano Zanzibar, karibu na Kibanda Maiti. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0777444733. Ukweli ni kwamba hakuna biashara isiyo na faida. Tangaza ujitangaze, nyote mnakaribishwa.